Vita zilianza mbinguni, so hata hapa duniani wakati yule mwovu aliporushwa humu duniani, so bado vita zinaendelea. Lakini kwa wale ambao wameitanishwa na Mungu, maana vile alivyoshindwa mbinguni hata huku duniani, maana sisi wenyewe sio wana wa ulimwengu, sisi ni wana wake mbingu. Kwa hivyo tunafaa kuwa na ushindi pande yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje tunakaa katika huu ulimwengu, ingawaje tunatembea katika huu ulimwengu, maana hatuko na mbingu yetu tunatembelea ule ulimwengu ule ule ambao umejaa dhiki, umejaa faraja, umejaa uchovu, umejaa mambo ambayo ni ya ulimwengu. Yale yanayopitiwa na jirani yako pia nawe unayapitia, yale yanayopitiwa na wale waliotangulia, yale yanayopitiwa na mtu ambao hajajua Mungu, ya yule mtu pia anajua Mungu, yale ya ukawaida ya mtu binafsi hatuwezi yaepuka, kwa sababu tunapitia katika huo ulimwengu. Kufanya kazi tunafanya na mikono yetu, na kunao uchovu. Hayo ndio mambo, baadhi ya ile mambo nayazungumzia siku ya leo. Lakini kile kinachotuweka katika utofauti wetu ni kitu kilichofanya Mungu kutuma mwana wake Yesu Kristo, ambao ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ndio unaweza kutuweka na utofauti, ndio unaweza kutuweka katika utofauti, tusikuwe tunafanana na watu wa ulimwengu. Lakini ukitazama mavazi, ukitazama kutembea, ukitazama, wacha sana sana nisirelai kwa mavazi, ukitazama kutembea, yani vile mtu anaapia hivyo, tunafanana sisi wote. Lakini ya pande ya mavazi hatutasema tunafanana na watu wa ulimwengu, maana tukisema tunafanana ndipo unapata kanisa limegeuka kutoka kwa ukanisa, kwa kuwa kanisa hekalu la Mungu, bali linakuwa ni kama entertainment ya ulimwengu. Ikawa siku nyingine tunaongea na mama mwingine pale kazini, ananiambia ningetamani siku moja, ni kanisa fulani alikuwa ananiambia ningetamani siku moja katika pilika zako ukuwe tu unapita, labda ukienda kanisani ukuje uone watu fulani wanapoenda kanisa mahali fulani vile wanavyovaa, mpaka najiulizanga, je, kunaye mchungaji ndani ya hiyo kanisa? Kunaye anayeongoza? Nami nikamwambia yuko mahali pale, lakini inalingana anaongoza watu akiwapeleka wapi. Kama anaongoza watu akiwapeleka kwake, upande wake ndio anataka apate unono, itakuwa ni ngumu kukemea yale mavazi, ni ngumu kukemea ile mienendo, ni ngumu kukemea mambo zingine, kwa sababu anatafuta walio wake. Lakini yule ambaye anatafuta wale ni wa ufalme, maana anakulingana na sheria aliyopewa kutoka juu, atazungumza na linalopata yule ambaye amekuja, aidha limrekebishe ama limtoe. So itakuwa ni ole wake, akikubali kubadilisha abadilishe, akikubali kusikia amekwazika ataondoka. Na ndipo unapata wale ambao ni wa kweli hawana wafuasi, wako na wafuasi wachache tu, lakini yule ambao hana hilo, apigani na mwovu shetani, huyo ndio watu wake wamejaa, kwa sababu apingi neno la Mungu, anaongoza kulingana na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nilipokuwa nimekaa nikaweza kutafakari, maana nimesema sitasema niliandika. Nilikuwa ninatafakari neno hili la Mwenyezi Mungu jana nilipokuwa ninatoka shule huko Embu, na niko na salamu za Sera, akaniambia ya kwamba nikifika niwasalimie sana. Ilikuwa maombi ya form 4 mahali pale, na Mungu ni mwaminifu, maana amemlinda, yuko mzima, ataanzia mtihani, nisikie tarehe, ataanzia tarehe 4, alafu wengine watamalizia 20 21, wengine kwa mwisho 22, lakini yake atamaliza tarehe 15. So tunashukuru Mwenyezi Mungu kutupeleka mahali pale. Nilikuwa na watoto wangu kwenda na kurudi tukiwa salama, ni mkono wa Bwana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuzidi na kumwombea na kumweka katika mikono wa Bwana ili akaweze kupata kitu ambacho kitamsonga, kitamweza kumuinua aende mbele na masomo. Bwana Yesu atukuzwe, maana hapo sio mwisho wake. Nakumbuka mzazi akiwaambia kwamba wengi wanadhani hapo ndio mwisho, Na wengi labda wameweka katika diary yao ya kwamba mimi nikimaliza naenda kuolewa. Hata wameweza kutafuta hata maboyfriend ili wakaende kuolewa. But hiyo sio nini. Mzazi hakuweza kukusomesha akisema ukifika hapo ni hii itaendelea, bali hapo hapa ilikuwa tu ni msingi ya kukupatia kupush. Kama vile ulimaliza KCPE ikakupush form 4, basi napo unapomaliza hapo ikupush somewhere else. Bwana Yesu atukuzwe. Kama sio university kuna college, kama sio hivyo kuna course ambayo unaweza fanya yenye inaweza kukupush maishani mwako, lakini sio ati useme sasa nimetoka hapa ni kwenda kuolewa. Hapana. Mimi jambo nilipokuwa nikitafakari hii wiki ilikuwa ni kutrust the timing of the things we pray for. Bwana Yesu atukuzwe. Trusting the timing of the things you pray for. Kuamini, trust ni kuamini. Kuamini, timing ni nini? Wa nini? Maana kuna vile mimi ninavyoielewa, timing ni kama, jamani, timing, what is timing ukifafanua na Kiswahili? Ama Chris. Timing, yeah, Timing.
Timing.
Ni kama timing of the things you pray for. Kuna timing ya kitu kama kidogo, lakini sioni kama ni hiyo. It's like timing, wacha tuite ni kama timing ya things, yeah. Timing ya things ambao maana nikisema timing itakuwa ni kama kitu kidogo. Lakini timing ya vitu ambazo umeombea, yaani unaamini muda wa ile kitu umeweza kuombea. Ama nyinyi mnaifahamu na njia gani?
Unaweza sema kusubiri. Kusubiri.
Ni kama tu hiyo hali pia ya kusubiri, yaani kujiweka katika subira ya ile mambo umeweza kuiombea. Huo wakati wa kile ambacho umeamini. For example, maana hauwezi ombea kile kitu ambayo hauamini, na hauwezi ombea kile kitu ambacho hakiko katika mstari wako unakitaka. Lazima kuwe kuna kitu fulani unataka, then from hapo unaenda kwa magoti unakiombea. Si ni kweli? Sasa katika harakati ya kukiombea kunayo kusubiri. Huo muda wa kukisubiri, hapo ndio nataka tukaweze kuangalia kwa undani wetu. Kwa maana huo muda wa kusubiri, huo ndio unakuanga sasa unatofautisha jinsi tulivyo. Muda wa kusubiri hicho kitu ambacho, nakumbuka Pastor Neno aliniambianga kitambo ya kwamba PP 3, yani walking with 3 PP. Na amewahi taja mahali hapa pia, na hilo neno aliniambianga kitambo wakati nilikuwa nimetoka Kenya kidogo, ya kwamba ni lazima ukuwe na 3 PP. Prepare, pray and plan. Si ni kweli Pastor? 3 PP. Prepare, pray and plan. P ngapi, Steven? P tatu. Jenga ni gani na gani? Mwangi? Tuko katika darasa. Nimesema P ni tatu. Wamboi, ya kwanza?
Prepare.
Prepare.
Pray.
Yeah, prepare, yani ujiandae, then uombe, alafu ufanye nini? Uplan. Si ni kweli? So ninapokuwa nikiangalia ya kwamba nikitafakari katika akili zangu, nikaweza kuangalia mtu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Daudi, na pia tutaangalia mtu ambaye alikuwa anaitwa huyu mtu ambaye alikuwa ni kiwete. Jina lake linakuanga mzito kidogo. Alikuwanga ni kiwete, naye Daudi akakuja kumpatia mahali ya nini? Mefiboshethi ya. Tutaangalia hawa watu wawili. Basi Daudi, nilipokuwa nikiangalia Daudi, tunasomanga katika neno la Bwana tunaambiwa ya kwamba Daudi alikuwa mtu ambaye ni mchungaji, kijana ambaye alikuwa ni mdogo. Ile kitu ambayo alikuwa anajulikana sana sana ni kwa Alikuwa amewekwa kuchunga mbuzi. Wadugu zake wakienda wakipewa kazi zingine, yeye alikuwa ameachiwa kazi ya, yeye alikuwa kazi yake tunajua ni ya uchungaji. Na nilipokuwa nikitafakari mambo ya Daudi, ninaona saa zingine tunasikianga tu Daudi alikuwa anachunga mbuzi, alafu King Samuel akaweza kukuja, Prophet Samuel akaweza kukuja kumuanoint. Alikuwa ni mtoto wa Jesse, na tunasikia hayo, alikuwa mchungaji, akakuja kuanoint, akapata, akaambiwa sio hawa bali kunaye mtoto mwingine akakuja. Lakini nikaona ya kwamba maisha ya Daudi, neno linasema Mungu alikuwa anapenda Mungu, naye Mungu alikuwa anampenda. Bwana Yesu asifiwe. So akiwa bado katika ile harakati, sijui kama mnajua maisha ya uchungaji jinsi ilivyo. Kama umewahi fuga kitu, labda unajua. Mimi kwa saa hizi nashukuru Mungu nimeweza ku-experience kidogo tu, nikajua kumbe maisha ya uchungaji sio rahisi. Kuachiwa maybe useme umeandikwa unachunga uko kwa hiyo jua kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Uko tu hapo wewe unachungana nazo, zikienda pande hii uko nayo, ugwaro mahali pale uko nazo, kunyeshe uko nazo, kukuwe na baridi uko nazo. Maisha ya uchungaji sio rahisi. Ndipo nikaangalia Daudi nikasema haikuwa rahisi. Ingawaje sisi tunaangalianga vile alikuja kunini, but haikuwa rahisi. Maana neno la Mungu linasema alipokuwa pale anapochunga, kunazo bear zilikuwa zinakuja, anazishika na anazifanya aje? Simba inakuja, anazishika, anaua ili isije ikavamia nini? Ile mali ya baba yake. Haikuwa mali yake, ilikuwa ni mali ya nani? Ilikuwa ni mali ya baba. So Daudi kama hapo anafanya yale kwa nguvu zake, maana neno linasema alikuwa bado mtoto, alikuwa ingali ni mtoto mdogo. So mtoto mdogo ni ngumu aweze akiwa yeye binafsi aweze kupatana na bea mahali pale na iweze kushinda. Ni kweli ama sio kweli? Tutapatana na mifupa na kichwa pande hii. Mtoto mdogo, hata sisi wenyewe, hata kama tutatoka na majeruhi, hata dogi yenyewe ikuvamie, utatoka na nini, na majeruhi baya sana. So huyu mtoto hakuwa anafanya haya kwa nguvu zake, bali alikuwa na spirit ya Mungu ilikuwa ndani yake. Ndipo nikaona ingawaje wakati wake wa kuinuliwa haukuwa umefika, maana wakati huo Samuel hakuwa ameweza kutumwa, maana Sauli saa hiyo ndiye alikuwa anaweza kutawala. David alikuwa amekaa tu mahali pale kwa subira tu akifanya, akiwa amependa Mungu na Mungu anampenda. So alikuwa nafsi yake, ingawaje alikuwa mchungaji wa mbuzi za babake, nafsi yake ilikuwa connected na Mungu. Alikuwa mahali pale anapovamiwa, anajua ya kwamba ninaporuhusu hii bea ama hii simba ivamie hizi mbuzi za babangu, nitakuwa wa kurudisha mashtaka ninapofika nyumbani. Lazima nizuie hizi mbuzi zisije zikafanya nini, zikaweza kupata madhara, ili ninapoenda nyumbani nirudishe mbuzi kwa baba yangu zikiwa jinsi zilivyo. Na anajua ya kwamba hata wakati alipokuwa akipambana na hizo bea, alipokuwa akipambana na hiyo nini simba na vile vitu zote ambazo zilikuwa zinakuja mahali pale, lazima kuwa kuna majeruhi alikuwa anakuja nayo. Na sioni mahali Biblia ilikuwa inasema siku moja akaulizwa aidha na ndugu yake ama na babake, na leo umevamiwa, naona kuna pahali umegwarwa, je, ni nini iliendelea? Ama nyinyi mmewahi kama close kwa Biblia ukasoma mahali hapo akiulizwa, naona siku ya leo kuna pahali umegwarwa, mimi sijawahi patana nayo. So inaonyesha ya kwamba alikuwa akienda hakuna mtu anajua, as long as amerudisha mbuzi ziko sawa na anaingia katika shughuli za kawaida, lakini hakuna mwenye alikuwa anamuuliza, na je, David, siku ya leo ni nini imeendelea? Naona mikono yako imefanya nini? Lakini yeye kwake haikumjalisha whether hata hapo anapeana story ya vile kuliendelea. Yeye alikuwa anajua nimerudisha mali ya baba ikiwa salama. Nafsi yake ilikuwa, kiu chake kilikuwa usalama wa zile kondoo ambao amepewa. Nikarudisha wokovu wetu katika hii maisha ya Daudi. Nikaona ya kwamba katika hii harakati ya sisi ambao ni wenye wameitwa na Mungu, kunayo kazi ambayo Mungu ameweza kutuwekea, kutupatia sisi ya kufanya katika hii kingdom yake. Na hii kazi Mungu ameweza kutupatia, unapata ya kwamba tunapoifanya kunayo mambo mingi utaweza kuwa unapitia, utakabiliana nayo. Mambo ya majeraha tutatoka nayo. Majeraha tutatoka nayo katika, si majeraha ambayo utapata mtu analink unapopatana na yeye, hapana. Kunao majeraha ya ndani ya wokovu ambao utatoka nayo, na hiyo majeraha unapata ukilinda ufalme wa Mungu, ukilinda wokovu ambao Mungu ameweka ndani yetu, ukilinda watu ambao Mungu ameweza kukupatia ili ukaweze kuongoza, ukilinda wale watu ambao unaweza Mungu amekuaminia ili ukaweze kuwaongoza. Unaporudishia Mwenyezi Mungu, unarudisha hesabu iliyo kamili mbele yake. Hakuna kurudisha ukisema ya kwamba huyu aliweza kuumwa na simba, huyu aliweza kujeruhiwa na ama alianguka kwa mawe, bali unakuwa uko very keen kama Daudi ya kujua ya kwamba sitaki ene hitilafu ipatikane katika hizi kondoo za babangu. So inapokuja lile, ni mimi kulifight. Bwana Yesu atukuzwe. Ni mimi kupigana na hilo jambo, na inaweza kuwa hata mahali pale unapolipigania wale unaokaa nao hawajatambua, hawajui, hata hawatakuuliza na je, unaendeleaje katika wokovu? Je, kukoaje? Wokovu huu unakupeleka aje? Kwao inaweza kuwa itakuwa kama vile nilipokuwa nikisoma nikaona Daudi siku moja alipofika akaenda akasema atapigana na Goliathi. Kunaye ndugu mmoja akamwambia, wewe unaenda wapi? Rudi, rudi ukachunge nini? So utapata ya kwamba ni kama hiyo nilikuwa nachukua huyo ndugu yake ni kama ni neno la dharau, wewe rudi, unaenda wapi? Wewe rudi ukachunge nini? So alikuwa amemuona that's all ambao anaweza fanya, hakuna lingine. So unapata ya kwamba unaweza kuwa katika hii wokovu, nirudi hapo, katika hii kutrustiwa na Mwenyezi Mungu na kazi hii yake, anatuaminia kwa kazi hii yake ambayo alituitia. Majeraha mingi tutayapata tukipigania tu watu ambao Mungu ametutrust. Maana kama ni mchungaji, kuna wale ambao Mungu ametrust katika maisha yake alipomuita. Alipomuita nasi akatuconnect na hiyo umbrella ili nasi tukaweza kufanya nini? Kuzalisha pia, si ni kweli? Nasi bado pasta hata akiwa na yake, na sisi pia tuko na jukumu letu mahali pale, nalo pia tunalisimamia namna gani ili majeraha isije ikapatikana katika kondoo za Mwenyezi Mungu, katika huu wokovu ambao. Na nyingine, Daudi unjue alipokuwa akipigana atatoka na majeraha, ndipo nimesema alikuwa anatoka na majeraha. So utatoka mpaka na jeraha wewe ambalo hauwezi lizungumzia kwa mtu mwingine. Maybe unapata kama ni kubeba hiyo huduma ya Mwenyezi Mungu, unapata unaweza kubeba huduma utoe mpaka unapata wewe umejinyima kile ambacho ulikuwa nayo. Unapata wewe unaporudi nyumbani ni kama jeraha, maana unapata nilikuwa na target kitu fulani, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nikaweza kulifanya. So unaporudi kwako unapata ya kwamba, for example, nilikuwa nataka kununua kitu fulani, lakini nikaenda katika hekalu la Bwana nikapata kunacho kitu kilikuwa kinafaa kutolewa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya utumishi wa Mungu, ikabidi nitoe. Nikarudi nyumbani bila. So hilo ni kama jeraha. Umerudi ukiwa unajua ya kwamba usikii uchungu ulitolea Mungu, but ujue yako haikukamilika, si ni kweli? Yako ile ambayo uliliweka kando ili ufalme wa Mungu ukaweza kwenda mbele, ili kingdom ya Mungu isije ikapata hilo jeraha. Maana bweha anataka kuattack ili liweze kurudi nyuma. Lakini je, attack hizi ziko aina mingi katika kingdom ya Mungu. Unapata ya kwamba labda nitumie mfano, tunataka kulipa hekalu la Mungu, nitumie hilo, lakini hakuna kitu ya kulipa kulingana na akaunti ya church, hakuna.
Na sisi wenyewe hakuna mahali tutasema zitatoka from nowhere zikuje tusikie mzee amepigia pastor akamwambia usinilipe, nimeweza kulipika. No, ni lazima system iende vile inafaa, zifike, pastor achukue aweze kutumia nini. Lakini unapata pale lile kuzuia hiyo kondoo isije ikakwaruzwa, ambao ni hekalu lake Mungu. Unapata ya kwamba hatutaki kupigana kama Daudi, hatutaki kuchukua hiyo jukumu, wacha nijeruhiwe, lakini watu wa Mwenyezi Mungu, watu wa wale nitakapokuwa nikipeleka hizo kondoo nyumbani kama Daudi, wanajua ya kwamba kondoo za baba ya Daudi ndio zile zinaenda nyumbani. Hakuna kusema ya kwamba na leo Daudi alikuwa akipeleka mbuzi, lakini naona kuna mbili haziko. Na najua sasa adui ako pale, ni furaha yake aweze kuona mbili haziko. Hata hiyo, na hata saa hiyo atatabiria aseme na kesho hata tatu hazitakuwa, maana hiyo ndio furaha yake, ili aweze kurudi nyuma. Lakini Daudi hakutaka hayo yote. Sisi ndio Daudi wa siku ya leo, Daudi ambao tunafaa kupigania, na Mungu ametufungua macho tukaweze kujua kunacho kitu ambacho kinafanya hili hekalu la Mungu lisiweze kuendelea. Mungu ametufungua macho, anatuonyesha ya kwamba kunacho kitu. Sasa ni kusimama imara katika hiyo pengo. Tusimame imara tukijua ya kwamba majeruhi yatapatikana, lakini tujue ya kwamba maono yetu ambao unapoenda, maono ya Daudi ilikuwa ninapoenda kuchunga, ninarudi nyumbani na kondoo za baba zikiwa salama. Maono yetu tulipoiweka mahali hapa wakati tulilay this foundation, ilikuwa ya kwamba tutanawiri, tutafungua branches, tutaweza kukua mbali mbali na huku na huku. So hiyo ndio nasikia nikisema trusting the timing ya kile kitu ambayo umefanya nini. So maono yetu inakuwa ya kwamba tunapoomba, tunapo fight hiyo, tunajua ya kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu, katika hiyo wakati tunapoendelea, wakati wa Mwenyezi Mungu unapofika, kile tulipoomba lazima kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho tuliomba lazima kitaweza kutimia. Hapo ndipo tutaki nini? Hatutaki kutoka. So imani yetu lazima ikuwe iko juu, lakini ujue hata imani without kutenda. So imani hata ikikuwa ya kwamba tunataka watu wajae mahali hapa, tunataka watu ambao wanataka kuomba, waombezi wajae mahali hapa, na sisi wenyewe hatuwezi kukuja kuomba, so inakuwa ya kwamba ni ngumu. Lakini kama tunachukua hatua, tunakuja tunaomba, tukiamini huo wakati, tukipandisha imani yetu ya kwamba wakati wako Mungu unapofika, kupitia kwa hii maombi tunaomba, utatimiza. Bwana Yesu atukuzwe. Daudi hata wakati alipokuwa anapochunga hakujua ya kwamba Samuel alikuwa anaandaliwa mahali. In fact hata hakuwa na any clue. Na hata wakati Samuel alifika nyumbani, David hakuweza kujua ya kwamba kunapo mahali panaandaliwa. Na hata Samuel alipofika nyumbani, David hakukuwa yeye, bali alikuwa wapi? Lakini baraka ililoketiwa ikaenda mpaka nyumbani kwao. Whether alikuwa mahali pale ama hakukuwa, ilikuwa ishaingia katika nyumba yao huku ikimsubiri. Bwana Yesu atukuzwe. So unapata ya kwamba kwa muda mrefu wa kufanya kazi, kwa muda mrefu wa kupigana na yale, kwa muda mrefu wa kupalala, kwa muda mrefu wa kunyeshewa, kwa muda mrefu wa kuchekelewa, kwa muda mrefu wa kuonekana ukiwa chini, wakati Mungu ataelekeza baraka, now it is time for you, utapata inakugojea. Wako mahali pale wanasubiri, lakini kabla itimie mahali pale, kunayo kazi. Kunayo kazi ambayo ni kazi ambayo hata wakati inapotumana na Mwenyezi Mungu, you are worthy kuwekewa hiyo crown. You are worthy kwa ajili ya hiyo sherehe. You are worthy kupata hiyo zawadi. Bwana Yesu atukuzwe. Una sababu ya kupokea ile zawadi. Kama vile mtoto anapoitwa na walimu ya kwamba wewe ni nambari moja, shika hii kalamu na kitabu.
Wewe ni namba 2, utachukua kitabu peke yake, na wewe ni namba 3, chukua pencil. Hivyo ndio tulikuwa tunafanyiwa wale wa namba 1 mpaka mwisho. Sijui kama saa hizi akina Damaris wanafanyanga hivyo. Una reward from number 1 to number 3. Unapata reward ya number 1 haifanani na ya number 3. Na wakati huyu mtoto anatoka anakuwa na ujasiri, maana hata mwalimu anapomuita akimpea hiyo zawadi anajua ya kwamba ametenda, na anapompatia anampea akiwa proud, maana ametenda kitu ambacho ni cha nini. So kabla tufikie hii kungojea hii zawadi ya Mwenyezi Mungu, maana inaroketiwa pahali ambapo tuko. Wapendwa, kuna kazi ambayo inatugojea na kazi ambayo inakuhitaji mimi na wewe tukaweze kuamka na kufanya kama David, ili hii zawadi, maana zawadi yako haitaroketiwa iende pahali pengine, pale ambapo Mungu anapoona. Maana kumbuka neno linasema David alikuwa anampenda Mungu, so that means hata wakati alikuwa anachunga nafsi yake, connection yake ilikuwa inamtukuza Mwenyezi Mungu. Maana hauwezi penda tu Mungu tu hivi na utekae tu hivi umenyamaza unapenda Mungu na ni hivyo. Lazima kuwe kunacho mchimbuko, kunacho kitu ambacho kinafanya huyu Mungu unayempenda aweze kusogea karibu na wewe, aweze kuonekana ndani yako. Kunacho kitu ambacho kinamvuruta na wewe pia kinakuvuruta, ni kama spark. Unapata ya kwamba haukai tu hivyo haukai tu hivyo na kusema ya kwamba napenda Mungu na ni hivyo. Lazima kuna kitu, kuna moto ambao uko ndani unafanya ya kwamba hauwezi tulia mpaka utimize kile ambacho Mungu atakufanya ukuwe close zaidi na zaidi na yeye, ili wakati anapoachilia baraka zako, tunapomuomba mahali hapa, tunapomwamini kwa kile ambacho tunamwamini na vision yetu, na anapotumana, lazima kazi tukaifanye. Wapendwa, lazima kazi tukaifanye. Lazima kazi tukaifanye. Lazima tujinyime. Kuanzia kimfuko, lazima tujinyime. Kuanzia kisisi wenyewe, lazima tujinyime. Nimesema ya kwamba David alikuwa na majeruhi. Hebu piga mfano wa simba. Simba hakuwa amekupata. Kama dogi yenyewe inafanya uende marathon ama usimame kwanza uangalie ene hii dogi iko na uzito wa kiwango gani. Na unaona kama ukipata na hizi, naona watu wamefuga, utapata kama for example kaji anapitianga niende nikatokee Quest. Nilipoona kuna mtu amefuga dogi hapa kubwa wanaenda, nikaimagine angeweza mistake aiachilie juu walikuwa vijana vijana. Mimi nikakatia hapo side. So tu kupatana. Kwa nini? Kwa sababu niliona maisha yangu inaweza kuwa nini? Kabla vijana vile wanacheza waseme ni kuishika na nimebeba mtoto. So ndipo nasema ya kwamba nikaangalia vile inaweza nivamia. Je, naye Dani David? Na David hakuna siku amewahi peleka nyumbani ile ripoti ya surrendering. Akaambia babake, kesho nipate msaidizi. Kesho wacha ndugu yangu aende kuchunga. Hapana, ilikuwa ni day every day every day every day. Daudi angeenda kuchunga. Daudi angeenda kuchunga. Kwanza alivamiwa jana, anaenda hapo hapo, anaenda. So sisi na sisi tujue vile neno limetangulia kupitia kwa mchungaji ya kwamba vita zilianza mbinguni na mwovu shetani akaweza kuachiliwa huku ulimwenguni. Anapigana sasa, anawadanganya watu. Lakini kunayo mstari pale umesema ya kwamba wale wasiopenda, wale wasiopenda nafsi yao, hao ndio watafanya nini? Wao ndio wataunganika na Ibilisi. Lakini yule ambao anapenda nafsi yake anakuwa tayari ameunganika na mbingu. So ile mbingu iliweza kupiga huyu Ibilisi, mbingu hiyo iko ndani yetu, maana sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu aishie milele. So tunaweza kupambana na huyu Ibilisi. So lakini ujue hiyo kupambana, na kama vita zilitokea mbinguni na akaweza kutupwa, je, unadhani hapa itakuwa ni urahisi? Hapa ni vita, na ndipo neno linasema saa hizi kingdom tunaichukua kwa vita, maana ni kupigana, sio hivi hivi. Ndio nasikia nikisema majeruhi itapatikana na tutapata tukupate Royal Family. Nasema majeruhi ya juu ya wokovu unaopitia, majeruhi yatapatikana. Unapata ya kwamba pande yako hautaweza kupata ile kuinuka zaidi, naye pande wa Mungu umerudi chini, haiwezekani.
Lazima Mungu anataka pia ufalme wake. Anaweza kuona umebarikiwa zaidi na uone hizi pesa, yes, ziko sawa na mimi nimepata kama 10,000, na unapangia vitu zako bila kuweka kingdom ya Mungu. Maana tunaona ya kwamba ninapotoa tithe basi sitaweza kutimiza nini? Majukumu yangu. Sitaweza kutimiza majukumu yangu. Na unapata ya kwamba umeweza kusema ili niweze kutimiza, wacha niweke, nitoe, nisitoe tithe, maana nataka kutimiza, nataka niende nilipe school fees, so sioni kama nitaweza, maybe next time nitatoa. Basi hiyo next time haitapatikana kwa sababu Mungu atakuwa amereduce, kwa sababu hataki usahau na yeye. Lakini sisi tukakuwa ya kwamba unaona ya kwamba nikitoa sitaweza kutimiza. Anataka uweze kutoa kile ambacho kinafaa, kile ambacho hicho kenye unaona ya kwamba kitaniumiza, nikitoa kitaniumiza. Katika offering unaona ya kwamba ninafaa kutoa hii na hii kiwango ya upendo, maana offering tunaambiangwa ni upendo. Unasema ya kwamba Mungu anajua ya kwamba nampenda na moyo wangu, so moyo wangu unapenda Mungu, so hata nikitoa shilingi 10 ama nitoe mbao, moyo wangu unapenda. Mungu anasema ya kwamba tumpende. Kuna basi nilisoma ya kwamba tumpende na mwili, love your God with your soul, with your heart, with your mind, na lazima pia with your wealth. Bwana Yesu atukuzwe. Kile ambacho umependa, kama ni hiyo 10 bob, si hakuna nimesimama nikasema ni makosa, ni kusema ninasema kama ni hiyo 10 ama 50 ama 100 ama 500 ama 1000 Mungu amekupatia na unaona mbele yake inafaa, hiyo inakubalika, maana Mungu ndiye anapima, si ni kweli? Mungu ndiye anapima. Lakini inapofika ni sisi wenyewe tunapojiweka, tusije kuingia kusema ya kwamba Mungu nakupenda na moyo wangu, kwa hivyo hata nikitoa hii, kwa sababu nataka kwenda kukamilisha kitu niko nayo mahali fulani. Unapata kingdom ya Mungu kuna pahali umeiachilia ikaweze simba kuivamia, ikaweze mbwa mwitu kuivamia. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Maana huzuni unapopatikana katika hekalu la Mungu hakuna kitu fulani, na hakuwezi rudi, huwezi rudi katika mifuko ya kanisa na kutoa, ujue ya kwamba tumeachilia bweha ikaweze kufanya nini? Kupata nafasi. Kumeachilia mbwa mwitu akapate nafasi katika hekalu la Mungu. Basi tukirudi kwa Daudi, Daudi alipokuwa akitumikia Mwenyezi Mungu, alipokuwa akichunga, Mungu naye akaona kutumika kwake, kumpenda kwake, na jinsi anavyoeka kondoo, jinsi anavyoeka watu wa Mungu. Wacha nitumie sasa, nirudi katika macho ya kiroho, vile anavyoweka watu wa Mungu wawe. Majeraha yanamkujia yeye kabla ipate kufikia kwa watu wake, anakuwa yeye amepambana na hilo. Kabla kingdom, kabla hekalu la Mungu liweze kuonekana, kuna pahali ninataka kurudi chini. Kunao ambao wewe uko mahali pale ambao ni wewe na mimi tumeweza kupigana nalo. Sisi ndio tumeweza kujeruhiwa kabla watu wake wafikiwe, kabla wale ambao umewekwa kama kiongozi mahali fulani, ukaambiwa utakuwa ukirudi hii, utakuwa ukiongoza hii, umeweza kupigana nalo ili wasije wakafikiwa. Mungu anapotazama akiwa mbinguni na akaona kujidevote kwako na hiyo kazi amepeana, anaweza kuandaa, anaandaa Mwenyezi, anaandaa malaika wake, anaandaa mtu atakaye kuja na analocate baraka. Alilocate Samuel. Prophet Samuel akaambiwa nenda mpaka mji na utapata wazee mahali pale na mtaandamana na wao mpaka kwa Jesse, nako huko nimechagua. Basi Samuel alipoamka hakuenda akiulizia, hakuenda akaenda ati baraka ya Damaris itafika iende kwa, for example, kwa Chris. Amwambie Chris, nataka unieleze kwa Damaris, ama amwambiange nimeambiwa hii baraka nikuletee. Naye Chris anaangalia kulingana na maombi yangu na vile ninatumikia Mungu wangu na chile ninachomwamini, siku anatarajia baraka ya namna hii. Maana baraka kama ilikuwa ni ya nguo hakuna, na anajua Mungu anajua Chris anavanga rongi, so hawezi kumpelekea baraka ya nguo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima baraka ya Chris imwendee, lazima baraka ya Damaris iende kwa Damaris, baraka ya pasta iende kwa pasta, kulingana na ile kazi unayofanya na kumtumikia Mungu na kuinua imani yako. So wakati Samueli alienda kwa Jesse, Yeye kulingana na yeye pia, yeye alipoangalia aliona ni kama ni huyu sasa, maana kuna wale walitangulia na misimamo yao, appearance ikakuwa ni very strong kwa kuonekana na macho ya mwili, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Samuel akaweza kuambiwa na Mungu, sitazami kulingana na vile mwanadamu anafanya nini, anavyoangalia, bali mimi natazama roho yake vile ilivyo, vile nafsi yake. Kwa hivyo Samuel mafuta ikaweza kutulia pale pale, na alipoita watoto wake wote bado mafuta iko inakubali. So ndipo unasikia nikisema wakati baraka na wakati wako umetimia, wakati wa kile ambacho Mungu anakuja kukureward for unapotimia, haitaweza kupatiwa reward kwa mtu mwingine mpaka wewe mwenyewe uwasili, na utakuwa umekaa mahali pale, unaambiwa ni kugojewa, unagojewa mpaka ufike ili ukaweze kupokea reward yako. Inaweza kuwa unajiona wakati jinsi saa hizo unapigana, unauliza je, itawahi fika? Bali naona kama ninaweza kugive up, bali ujue ya kwamba reward iko on the way na inasubiri, na utapata unapoingia utapata wamekaa. Maana Daudi alipoingia, alipokuwa sasa akikuja, ndio mafuta ilianza kutoka, kumaanisha sasa it is you. Wakati unapoingia ndipo reward yako mahali pale already wanakugojea, they are waiting for you ili ukapokee. Unapoingia hata haukuwa na idea, maana haukaangi ukisema itakuwa ni lini, maana wakati wa kusema Mungu itakuwa ni lini, maana utakuta tunafika katika harakati ya murmuring, maana ulikuwa umeweka already. Mungu, nilikuwa nadhani inaweza kuwa ni hii mwaka. Mungu, ninakuwa wakati tulifungua hili kanisa, pastor kama angeambiwa maybe inaweza fika 10 years, ingawa ukue bado uko peke yako. I know pastor maybe ungesema hiyo haitawezekana. 10 years 12 haitawezekana. Maana alipokuwa akinapo ongeleshwa na Mwenyezi Mungu na maono alipoonyeshwa, kiu chake na kiu cha moyo wake ni ahubiri, na anaona watu walikuwa wanakuja, lakini wanapokuja unapata kunalo pigo pia litapatikana mahali pale, lakini hakuweza kuacha, amecontinue na kusubiri. Na pia wewe wakati uliokoka, akusemi ya kwamba hakuna jaribu, lazima kuwe na kitu kilichokurudisha nyuma, na hata maybe some of the time ukakuta umerudi nyuma, lakini after hapo, maana kunacho kisima ambacho kiko mahali hapa, nazo roots zinapoenda kwa kisima inapandisha mizizi. Roots ni kazi yake ni kuchukua maji kutoka chini, kuchukua mafuta ikirudisha kwa sehemu ya juu. Nilipokuwa naomba Mungu, wakati mchungaji alisema tuweze kuomba kwa watu ambao nini walikuwa mahali pale, nilipata kama naambia Mungu kisima hiki, maana kuna watu ambao walipanda root already mahali hapa, na hata kama walienda kule, kisima chako hakiwezi kauka, kisima chako hakijawahi kauka. So hii root lazima itayeyusha maji, lazima itayeyusha kile ambacho iliweza kukunywa ikiwa mahali hapa. Hata kama ilienda ikapandika mahali pengine na kisima chako hakikauki, hatuwezi sema watu wamepotea. Maana ndio maana unapatanga wale wametoka mahali hapa, ingawa neno la Mungu liko ndani yao. Maana kuna kisima kiko mahali hapa ambao walipanda mizizi na hakiwezi kauka, nacho ni kisima cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipofika nyumbani, alikuwa hata yeye hakuwa anatarajia, maana hakuweza kufurahia na kusema muda wangu umefika sasa. Hapana, aliweza kushangaa mafuta ilipokuja. So hata wakati wetu tunapofika mahali pale Mungu anaposema sasa wakati umefika ni huu, utapata ya kwamba hauna idea ni lini, but Mungu tayari ashasema imefika. Mungu tayari amesema already imefika, ni wakati wako. Now my brother, my sister, wakati umefika wa kukupa reward kwa kazi ambayo unaofanya. Nayo reward ni ya kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Reward ni ya kufanya kazi zaidi na zaidi. Maana Daudi alipomwagiliwa mafuta aliendelea na kufanya kazi zaidi with more power kuliko ile alikuwa nini alikuanga nayo. So reward ambayo tutapata kupokea kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu Ni reward ya kumtumikia zaidi. Tuangalie mpaka wakati
Mephibosheth.
Mefiboshethi,
Mephibosheth.
hiyo sasa. Hiyo jina inakuanga ni ngumu. Mefiboshethi, si ndio? Mefiboshethi wa kama nitaandika nini? Wakati alipokuwa, neno la Mungu linatuambia alikuwa ni mtu ambao hana miguu. Tunaelewa story yake ambayo sitaisoma maana naona time inaenda. Alikuwa ni mtu hana miguu, alikuwa ni mtu kazi yake, na kuna siku tumewahi hubiriwa hapa na Damaris, tukaambiwa hata wakati maybe alikuwa anaitwa akiambiwa kunayo reward, maybe alikuwa anabebaniwa maana hangetembea. Nikajiweka pia katika hiyo situation ya huyo jamaa. Jamaa alikuwa mahali pale, lakini hakujua ya kwamba kuna time itafika akaweze kugojewa mahali, na isemekane mpaka afike, mpaka huyo afike, ili tukaweze kuandaa hii ambacho tunafaa kuandaa. Lazima Mefiboshethi akuwe hapa ili hii baraka iweze kuachiliwa, hii reward iweze kuachiliwa. Kama hayuko basi hakuna kitu itaendelea. Na akaweza kuendewa na kukatumana na akaweza kuendewa. So wapendwa, ninachotaka kusema ni kwamba baraka ya Mwenyezi Mungu, reward ya Mwenyezi Mungu haitaweza kuendea mtu mwingine. Ikawaje imechukua for many years, ikawaje umepitia harakati ambazo ni ngumu kiwango gani, reward ya Mwenyezi Mungu, kile ambacho tuliweza kuombea, whether ni maisha yako, whether ni katika hekalu la Mungu, kile ambacho tuliinua imani yetu na tukaamini Mungu kukihusu, wakati wa Mungu unapofika tutapata already wanagojewa ili ukaweze kukipokea. Utapata already umegojewa mahali pale ili ukaweze kukipokea. Mefiboshethi wakati alipokuwa akiwa bado ni maisha ya kiwete, unapoiangalia maisha ambayo si ya mtu ambayo hana nini, ni maisha ambayo ni ngumu. Maana huyo mtu hata kuoga inapata ni ngumu, lazima agojee mtu. Na ikiwa hauna uwezo, for example, kuna mtu anaweza kuwa hatembei lakini ako na fedha za kucommand mtu amwandike afanyange hiyo, lakini kama hauna hiyo uwezo utapata ya kwamba ni wewe uweze kufanya nini. Nilikuwa naangalia jamaa mwingine anajiita Dani Wema, huwa saa zingine na follow nini zake, sijui kama mnamjua. Kuna mtu pahali alienda kutembelea kwa nyumba akapata kijana mguu, sijui kijana alisema ni nini mguu yake, amekaa pahali tu kwa room. Hiyo nyumba haina kiti wala nini. Alikuwa mguu yake imekaa, sijui kama ni kuchomeka. Na alipomuuliza ni nini, nani anaongea the next room, kwenda kuchungulia next room kulikuwa na mama yake pia, na mama yake the same same shida ya mguu. Lakini huyu alikuwa anasema mimi nilikuwa nachunga mama yangu namuosha hiyo kidonda hivyo, lakini wakati nilipopata pia mimi nikakuwa ni ngumu niende kwa mama. So unapoangalia hao watu kama hakuna, na maana unapogojeka kidonda ambayo ina nini, itachukua mtu with a heart ili kuweza kukuosha. So nikaangalia hao watu ni kama wameachiliwa hapo, maana hiyo mguu ilikuwa sasa inaenda kuoza. Lakini nashukuru maana niliona kuna watu walijitolea na akapelekwa hosi na akaoshwa. So kurudi kwangu ni kama umegojeka hiyo kiwango ama unakuwa hauna miguu, unangojea watu, na kama hakuna watu wanaweza kupeleka to the next place ambao unataka kwenda, itakuwa ni ole wako. Unaweza kaa mahali hapo, unaweza kama ni kwenda haja unaenda mahali hapo, maana hakuna usaidizi unapokea. So unapata maisha ya huyu Mefiboshethi ilikuwa ni maisha ngumu, anapitia harakati ambayo ni ngumu. Na ndipo narudi kwa Ukristo, nasema unapitia harakati ngumu, unabeba uzito kwa ajili ya kingdom ya Mungu, unabeba uzito ambao unakufanya usikie ni kama umelemewa, ni kama umejeruhiwa kwa sababu ya kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Unabeba uzito. Unapata umerudi mahali pale nyumbani, unapata unaweza ambiwa neno kwa ajili ya Mungu, lakini unanyamaza, haurudishi na usemi sasa sitakuwa nikienda kanisani, lazima nipambane kwa ajili ya Mungu, nitafanya. So umepokea hilo neno, umeweza kuambiwa mahali pale, maana kuna watu ambao hawajui Mwenyezi Mungu, lakini bibi ama bwana ameokoka, si ni kweli? So unaporudi maybe umekawia nyumbani, kunaye maybe mzee anataka ikifika saa 7 hivi ama saa 6 ukuwa umewekelea chakula yangu kwa meza, lakini unapata ya kwamba kabla hiyo saa ulikuwa bado uko kanisani. Unapata unaporudi pale inaweza kufuatisha na maneno ambayo ni ya uchungu, lakini hauweki Mungu chini na useme ya kwamba sitarudi kwenda mahali pale. Ama unapata pale unapopitia kunao mtu anakukwaza mahali pale unapoenda katika hekalu la Mungu, hauta stop, maana unaenda kwa ajili ya kingdom ya Mungu. Kuna mambo utaweza kuvumilia ambayo ni ya uchungu, ingine itaweza kusemwa mbele ya watu. For example, inaweza kuwa kama mchungaji anaweza ambiwa pahali ambapo wako na wachungaji, maybe pale wamekutana wale wachungaji wako na watu wengi, wengine wanakuanga na ile kujigamba vile ako na watu, na anaweza kuwa anaona ni kama vile unaweza ona mtu ambao ako na tajiri, ako na pesa, anaona ni kama hujui kutafuta, na anakuona wewe ni lazy, na ili hali umefanya yako yote bidii, una hata ulali, na anaona wewe kazi yenu ni kulala ili ukuje maybe kukopa ama kuombaomba, na wewe unaamuka asubuhi, but ile ambayo umeweza kupata kwa hiyo time ni hiyo. So unapata ya kwamba kunao wachungaji wako na ile kujigamba, anaona juu ako na watu, anaona kama ule mchungaji hana ama anajianzishia, yeye hajui. Unapata anaweza kurusha neno ya kumrudisha chini, kurudisha spirit yake chini. Lakini akiweza kuchukua hii ni nia ya David ya kwamba hata unapokuja aje, I'm ready for you. Hata unapokuja na njia aina gani, bora niweze kujua zile kondoo za babangu ameweza kunipea, I'm ready to fight for them and I'm ready to stand for them. Bwana Yesu asifiwe. Maana David alipokuwa anatakiwa mpaka kumenyana, alikuwa ni harakati anaweza kufa na apotelee, lakini alikuwa so ni mtu alikuwa amejitoa maisha yake, amejitoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Maana kwenda kufight na hiyo ni kujitoa maisha yake, kujitoa maisha yako kwa ajili ya huyu Kristo. Je, tumefika hiyo kiwango ya kujitoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya huduma ya Mungu, kwa ajili ya huu wokovu ambao tunaitanishwa na wao, kwa ajili ya hii na ambao ni Mungu aliweza kututrust kwa kazi fulani katika hekalu la Bwana, ambayo kila mmoja anajua. Mimi ninajua yangu yenye Mungu aliweza kunitrust kwa ajili yake. Je, yale majeruhi yanapokuja nitaweza kuistamili? Na ninapoenda kuistamili kwa ajili ya Mungu, nijue ya kwamba kunayo reward. Bwana Yesu atukuzwe. Usiwe na shaka, tusiwe na kuinama, tusiwe na kuvunjika moyo, tusiwe na kumama before God. Ndipo nimesema inapofika, kama unaposikia ya kwamba trusting the timing of the things that you prayed for, ujue unapokuwa ukitarajia itatendeka, kama vile nimeuliza mchungaji, hata wakati alifungua madhabahu haya hakujua ni time gani, ni mpaka time gani. Yeye aliambiwa fungua mahali pangu pa kuniabudu na niko na wewe, do not be afraid. So hajui ni wakati mgani atakaopata watu wengi, atakaowapata wachache na atakaojipata ako peke yake. Yeye anajua niliambiwa niende, nisiwe na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Basi nasi tujue hata hii kazi tulipo, maana ya branches tunapoenda kuifanya na yule tumejishikanisha na yeye, tusiangalie muda, maana ukiangalia muda ndipo unapata murmuring, complain, kukufa moyo. Hapo ndio zitaweza kukujia, hapo ndizo zinakujia, maana utaangalia na uone ya kwamba for how long mimi nikiwa kiongozi hakuna mtu naongoza, hakuna watu wanakuja wakienda, na hapo ndio utapata ya kwamba tumeregea. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo ndio uregefu unakuja, maana uliangalia nyuma, hukuangalia bora Mungu Nifanye kazi yako. Naona ya kwamba hakuna. Mimi kama kiongozi wa mama ninaona ya kwamba hakuna wamama, niingie sasa kwa maombi. Je, hiyo ndio mambo ambayo David aliweza kuwa akikabiliana nayo ili aweke mbuzi na kondoo za babake, mifugo ya babake ikiwa salama. Unapiga magoti na kuweza kupigana na kizuizi chochote ambacho kinazuia wasije wakaingia. Kama ni wewe Damaris wa praise and worship, unajua ya kwamba praise and worship hii na hii, unaomba Mungu, unapiga magoti. Tunaenda kama vile tulikuwa tunaenda kitambo, tunajifunga kama viongozi, kama round hii natamani hii nini ifike haraka ya mwezi huu tunaenda ya prayer and fasting, ili tuweze kukua, hata kama tutakuwa mahali hapa, tuombe Mwenyezi Mungu. Na najua tuka kwamba tunapoomba hiyo kujipeana, maana unapo trust, unapokujipeana, maana tunaamini lakini hatujitoi sisi wenyewe, tunaipeana tu na mdomo. Tunapoipeana na kuwajibika sisi as an action, tukue mahali hapa, si prayer and fasting kulingana na nini yetu, programu yetu next month. Nasikia nikiwa na hiyo kiu, na Mungu atusaidie. Nasikia tu nikiwa na hiyo kiu. Vile tulikuwa pia tunapatana kama viongozi prayer and fasting, maana sasa itakuwa ni kama leaders, maana all of us we are leaders, so itakuwa ni kama prayer and fasting yetu, but the remaining ni leaders, si kweli? So tufanye na tukiwa na Mungu ni mwaminifu, maana leaders hawajaweza kufanya nini? Leaders wako, leaders hawajaguzwa, mizizi bado itafanya nini? Wale pillars haijatingizwa, pillars igali iko salama. Pillars ambayo ilikuwa ni Daudi alikuwa bado ako anapigana, bado tuko na tutapigania hiyo kingdom, hiyo kingdom ya Mwenyezi Mungu mpaka reward yenyewe ikaweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na reward, nimesema reward hatutatazama, tunajua iko, but tusiweke ni siku fulani. Sisi wacha tupigane vita, tukimbie kama mkimbiaji anayekimbia, bali anajua lengo langu ni Yesu Kristo. Lengo langu ni kufika pale ile laini imewekwa. Nikishavuka hapo najua already nimewin. Na anapokimbia, hata anapokimbia yeye anaangalia the side and side. Target yake ilikuwa tu ni naendea gold. So anaangalia side and side akiwa anajua ninakimbia nikitaka gold. Lakini afikangi mahali anasema hata medal it is okay. Yeye target yake inakuanga ni nini? So sisi tunajua target yetu ni Yesu Kristo, ambao hatujui anakuja lini, maana alisema anakuja kama mwizi. Lakini kazi yenye alitupatia tunaifanya bila kujua Mungu, bila kucomplain, bila kucompromise, bila kujua ya kwamba Mungu umekawia sana. Hakuna time ya kumtetesha Mungu. Hapa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hapa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Maana ametuacha na ametuweka hapa. Na mimi na wewe, ile wokovu Mungu ametuwekea, tuko enough kukimbia na kuenda marathon ambayo inafaa mbele za Mwenyezi Mungu. Na tunapoenda, maana sisi tumewekwa kama taa. Unapoenda unapata ya kwamba kunaye mtu anaweza kuvurutwa na hiyo mwenendo wa kutembea na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na reward ya Mungu itakapofika itakuwa ni kama wakati wa Daudi, wakati wa Mefiboshethi, wakati alipokuwa akigojewa mahali pale, unaendewa, unaambiwa nenda, leta so and so, enda uendee mchungaji Pastor Karen, maana hakuna kitu inaweza kuendelea hii yeye bila kukua mahali wapi? Kukua mahali hapa. Hakuna kitu itaweza kuendelea bila yeye kukua mahali hapa. Hakuna kitu itaendelea kama Kristo hayuko mahali hapa, maana we are here kwa sababu yake. We are here kwa sababu yako. Bwana Yesu atukuzwe. Nayo itagharimu uvumilivu. Itagharimu uvumilivu. Reward inapofika inagharimu uvumilivu na kujiweka sana katika ndani ya Kristo. Kujiweka katika misingi ya Ukristo.
Ufahamu wa vile tutakavyoenda katika hii njia ya Mwenyezi Mungu utatoka tu kwa Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo atakayetujulisha. So ndiye tutakayeendea, atujulishe jinsi ya vile tutakavyoendea kukaa katika misingi yake, kukaa katika hii njia yake. Na sio kwamba hatujui, bali tutamwendea zaidi na zaidi. Maana neno linasema katika Zaburi ya kwamba Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitazishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitazishika sheria yako. Naam, nitaitii kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ni Psalms 199. Hiyo ndio nimesoma Psalms 119, sorry, verse 33. Ufahamu ambao tutaweza kukua nao, maana hii marathon hii kutumikia Mwenyezi Mungu sio kwa nguvu zetu, sio kwa ujuzi wetu, ni kwa maarifa ya Mwenyezi Mungu aliye juu. So ile tunapotaka ili tujue ni hatua gani tutakapoichukua, ni hatua gani Mungu unataka tuende ili tukaweze kufanya kingdom yako iendelee katika njia inayofaa. Tunapiga magoti, tunamwambia Ee Bwana, unifundishe njia na amri, njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Nami nitaishika hata mwisho. Naamini Daudi alikuwa mpaka na Biblia mahali pale. Maana hii Mungu kupendezwa na Danieli na kukua na David hakuwa tu anapendezwa hivi hivi, lazima David alikuwa ni mtu anajipea pia muda ili aweze kufanya nini? Kupatana na Mungu wake. Lazima akuwe alikuwa na muda. So nasi tunapoambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tunataka tukazishike, utufunze, maana wewe mwenyewe ndio unayeweza. Utufunze njia zako, maana tunakaa pale, tumekaa tumekawia mahali hapa sana, lakini tunataka utufunze, na tunapofunzwa ni wakati wetu wa kupeleka in action. Bwana Yesu asifiwe. Tuvumilie, lakini tunavumilia in action, sio kuvumilia tu hivi hivi. Lazima uvumilivu in action. Mtoto anapoenda na akaona ya kwamba hawezi fikia hii kiwango, nilikuwa naambia Sera, unapoona haufiki katika target fulani ya kitu, haitaweza kukuja. Kama unataka, for example, unataka utoke kwa D uende kwa C, haitakuja hivi, lazima uchukue kitabu usome, si ni kweli? Uchukue kitabu usome. Hata unapoomba Mungu na hausomi, itakuwa ni in vain. Hata tunapokuombea kanisani na wewe mwenyewe hausomi, it is in vain. But kama unachukua kitabu na unaweza kusoma na huku unaomba na wale wanakubaki na maombi, itafaulu. Na ndipo tunasema ya kwamba tunapoambia Mungu tufundishe njia ya amri zako na tunamuendea, nasi wenyewe mwenye anafundishwa yuko mahali pale. Maana anaweza tumana tufunzwe neno, but we are not there. But kama tuko mahali pale, wale wanaofunza ni akina nani? Then tunainua mkono kama vile Musa alisema alipouliza nani nitatuma, akainua mkono akasema niko hapa Mungu nitume. So anaposema ni nani nitafunza amri zangu, nasema tuko mahali pale na tumefunzwa, tutazishika hapo mpaka mwisho. So anapotumana tukaweza kuzawadiwa, tukaweza kuzawadiwa ambao hatujui ni lini. Tusichoke wapendwa, safari bado. Tusichoke kumtumikia Mungu, tusichoke hata kama unasikia inauma, umekwaruzwa katika hii wokovu, bado jua majeraha iko mingi, but Mwenyezi Mungu anayeponya vidonda, anayepanguza, yuko mahali pale na reward yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa kama hivyo nilipokuwa ninapomalizia, nilisema mimi yangu sijaiandika, nilipokuwa kwa gari ninapotoka Embu, hilo ndio neno ambalo lilikuwa linakuja. Ni kama Mungu alijua ya kwamba wewe hakuna pahali umeandika na Sunday ni wewe. So I have najua nilikuwa najua ni Sunday ya tatu, lakini mimi niangalie katika utaratibu wa maana si Sunday ya kwanza ilikuwa tarehe ilikuwa moja then saba, yeah, so mimi ndio nilikuwa nyuma. I think mimi niko nyuma. So pastor alikuwa right nilipokuwa na hapo ni alata alijua sasa wewe ni wewe na roho. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Maana hilo ndilo neno alipokuwa, na nilikuwa nasema ninapomalizia ndio nasema ya kwamba reward yetu hatujui ni lini na kazi iko mbele yetu. Nikakumbuka nilikuwa naambia, hata nilisemea hapa ndoto ambayo niliweza kuota, na nilikuwa ninaona ya kwamba tunaimba mahali hapa, lakini kuna wengine wako pale nje. Na tunapoenda kuimba nikasema niliona Damaris, nikaona David mume wangu, nikaona Baba Christine Rongo, na nikaona Christian, we were here singing hapa around. Hatukukuwa hapa, tulikuwa hapa, but pastor hakukuwa. So tunapokuwa tunaimba, mimi najiuliza, pastor kwani yuko wapi? Lakini sasa tunapokuwa tukiimba, nikapata ninaimba Bwana wa mabwana umeinuliwa. Kuangalia nje kwa kioo nikapata watu, nilikuwa naona wako na vitambaa wanaimba pia nao. But the way walikuwa wanaimba, haikuwa wao target yao ni kuimba, ilikuwa ni confusion, sisi tu confuse vile tunaimba. Na tulipokuwa tunaimba tukiendelea, mimi nikaona hapa ni kama confusion, tunapiga makofi na wengine ni kama yani haziendanishi. So nikapata mimi nikatoka nje na nikapata Damaris amechukulia wimbo. So inapoenda kuimbwa mimi nikapata nimetoka nje, na vile nitoka nje sikuangalia hao, niliona nimeinama ninang'oa sasa nyasi. So nikatolewa sasa, si huko tena kwa kanisa, sioni wale. Sasa ni kama nimekuja kufanya kazi hasa ya kulima kanisa. Nikaona nimelima, lakini hii kulima yangu sikuwa na jembe wala panga, but ni maombi. Nilikuwa naomba, nikiomba, nikizama ninang'oa nyasi. The more nazama nyasi zinang'oka. Ninaenda round hivi, nikaenda nikazunguka, nikaona nimefikanisha sasa, nianzie hapa nao nimeremain sasa, nimekuja nimekamilisha. Ndio nikasimama nikasema, nimefanya kazi nzuri. Kumbe palikuwa na nyasi hivi. Na sasa nikasema nimeenda. Sasa ikakuwa church memory haikurudishwa kwa church tena. Sasa ni kama purposely nilikuwa nimekuja kulimia kanisa. Sasa ni mimi kwenda nyumbani. Na ninapo step kabla ufike hapo kwa gate kulikuwa na wazee wawili. Ndipo wakaniuliza, na unaenda wapi? Nikamwambia kazi yangu nimemaliza, nilikuwa nimekuja kulimia church, naona sasa iko sawa. Akaniambia kabla uende, ngojea nikupatie reward yako kwa kazi nzuri. Akastep akaingia kanisani, nikaamuka. Nikajaribu kulala tena. Ngojea nipewe hiyo reward. Sikuipata. Lakini sasa nikaamuka nikaambia David, kuna reward pahali. Lakini sikuipokea. Nitamani nilale tena vile ndoto continue, nijue ni nini hii alienda. Maana aliingia kwa hekalu la Bwana hivi. Baada ya kutoka mimi ndio niliamka. So tukabaki kama sana tumesimama na huyo mzee mwingine. So hapo ndio ninapokuwa nikitafakari naona ya kwamba reward kabla uipokee kunayo kazi. Maybe sijui kwa nini niliamka sikupokea, already nilikuwa nimelimia, but maybe Mungu akaona there is more to do. Sasa nilipokuwa naambia pastor ananiambia kunayo kazi, kazi iko sasa hapo. I think ni kama ilikuwa ni mwanzo sasa. Kunayo kazi hapo, maana reward kama sikupokea lazima niitishe. Na sitaenda kuitisha hivi hivi. Niseme nilifanya, lazima kuwe kuna continuation ili uweze kuenda, maana aliniambia niwacha niendee reward yako. Bwana Yesu atukuzwe. Ndipo anasema na wakati reward yetu kama vile reward ya Danieli, reward ya Mefiboshethi ilifikia, akagojewa pahali hata hana idea, but alikuwa anajua Mungu natumikia. Basi nasi vile tunatumikia Mungu, hatujui ni siku wakati mgani Mungu atakapoinua hii kanisa, upate ya kwamba tumeingia mahali hapa, na anasema sasa you are not going to be comfortable hapa. Ndugu Chris, sasa utaenda kukaa mahali fulani ukiwa unahudumia kazi ya Mungu. Maana wakati tuko wengi, sio furaha yetu tukue sasa we are many comfortable. Still there are some people out there ambao injili inafaa kufanya nini? Kupelekwa. Lakini kabla ifike mahali hapo, reward ifike, ndipo nimesema lazima tujitoe. Lazima tujitoe. Bwana Yesu atukuzwe. Nayo reward inapofika, reward yako unaiclaim namna gani? Reward yangu naiclaim namna gani? Hiyo ndio inamata, maana Mungu tayari yuko nayo. Yuko na maana anajua kazi. Anajua kazi tunayofanya. Bwana Yesu atukuzwe. So yangu nitaifikisha mahali hapo, na Mungu wa uzima atubariki. Natumaini ya kwamba ujumbe tumeweza kupokea, si mumeweza kupokea, tumeweza.
Maana pia nami inanikata, maana sehemu nyingi najua ya kwamba inanihudumia mimi. Bwana Yesu asifiwe. So ujumbe umetufikia, so ni up to sisi tukaweze kuchukua jukumu. Sijui kiongozi wa ibada ama bado ni mimi niendelee? Karibu Pastor.
Tupigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Hakika kwa hiyo mafundisho tume.